Siku ya Jumamosi juma lililopita, harusi iliandaliwa katika eneo la Karen hapa mjini Nairobi. Harusi ambayo iliishia kwa kifo cha mtu mmoja ambaye alihudhuria harusi hiyo, huku wengine wakiendelea kuuguza maradhi ya kipindupindu. Kulingana na Dr. Bernard Muya, huenda waliojikuta wakiugua maradhi hayo waliambukizwa na jamaa zao waliosafiri kutoka magharibi mwa nchi. Huko Murang'a watu 11 wamethibitishwa kuugua na mmoja wao tayari ameaga kutokana na maradhi hayo ya kipindupindu. Kwa sasa wataalamu wanasisitiza kwamba namna ya kuzuia maradhi haya ni kuhakikisha usafi unadumishwa. Mojawapo ya ishara kwamba mtu anaugua maradhi ya kipindupindu ni kuhara, kutapika na hata kuishiwa na maji mwilini.
Kile kuharisha inakuwa na maji mingi sana. Kinyesi kinakuwa chembamba sana, na ukiangalia sana sana rangi ya ile kinyesi itakuwa white, ni kama rangi ya mchele, na pia mtu huwa anatapika sana.
Maeneo ambayo kumetolewa tahadhari ya juu ni Nairobi, Tana River na Garissa. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.